Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ila yaumiddin. Watukufu wasikilizaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutukutanisha katika halaka yetu hii ya 22 inayotujia kila siku ya Jumatano, tukiwa katika milango ya fiqhu almuamalat, milango ya biashara, kuuza na kununua. Katika halaka yetu ya leo, kwa kuwa tumo ndani ya mnasaba wa haya masiku matukufu, masiku ya ashar min Dhilhijja, masiku 10 ya mfungo tatu. Basi leo inshallah tutajikumbusha na hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema ma min ayamin al-amalu salih fihinna khair wa ahab ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Yani hakuna masiku au siku zozote ambazo amali njema zenye mzuri zenye kupendezesha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko amali zinazofanywa ndani ya masiku kama haya. Kwa hivyo haya ni masiku ambayo sote tunatakiwa kufanya bidii kuongeza hima na kukumbushana vile vile katika kufanya amali njema mbalimbali. Amali njema ziko nyingi sana. Amali njema ziko siyam, kwa maana kufunga, ziko qiraatul Quran, ziko salat za mchana na usiku, ziko na infaq, kutoa sadaka na mengineo mengi sana. Lakini kwa mnasaba wa halaka yetu hii ya fiqhul muamalat na mambo ya biashara na mambo ya maisha ya watu kwa ujumla, mimi nitajikita katika mema yanayoambatana na infaq, yani kutoa ndani ya masiku kama haya. Na mbali na kutoa katika siku hizi 10, lakini pia kuna ile sunna ya kuchinja ambayo inakuja siku ya Idi. Kuchinja kwenyewe ambayo kwa hakika amri zimekuja nyingi sana katika Qur'ani, pamoja na katika hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika Qur'ani ni pale Allah subhanahu wa ta'ala alipomamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Kwa hivyo aliamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali ambayo ni salatul Eid, lakini pamoja na kuchinja. Kwa hivyo hii ni amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyemteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo amri hii imekuwa ni amri yetu sisi sote kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia katika hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na sadaka hii ama sunna hii ya kuchinja ya udhiya, mbali na yeye mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kulisimamia jambo hili, kulifanya katika miaka yake yote alipokuwa Madina pale, wanazuoni, maulama na fuqaha mbalimbali katika kuzielezea ahkam za udhiya kwa kupitia hadithi mbalimbali. Wapo waliosema kuchinja ni sunna muakkada, lakini pia wapo waliosema kwamba kuchinja ni wajibu, kwa maana ni lazima. Lakini pia kuna wengine wanasema kuchinja kwa mwenye uwezo, maanake lau hata chinja basi hatakiwi kukaribia msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani sehemu ya kuswali salatul Eid, yani kulingana na kemeo ama agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo. Yani hii ni kuonyesha nafasi kubwa sana ya hii sunna ya kuchinja. Kwa hivyo kwa uchache wa sunna hii ni annaha sunna muakkada, ni sunna iliyosisitizwa ama sunna iliyokokotezwa. Na hii yote inaingia katika sehemu ya kusaidia watu hasa wale wanyonge, maskini na mafukara katika masiku kama haya kuelekea siku kuu mpaka siku kuu yenyewe, kuweza kupata chochote angalau cha chakula, wakaweza kula vizuri, wakapata nyama na vitoweo na mfano wake. Kwa maana hiyo Waislamu huwa wanachinja mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia, na wanachinja kwa wingi sana, na nyama kama hizo zinakuwa ni zenye kugawiwa kwa wastahiki, kwa watu ambao ni wanyonge, kwa watu ambao kwa hakika ni wahitaji katika jamii, na kufanya maisha yao ya siku hizi yawe ni maisha mazuri. Haya ni malengo ya Uislamu siku zote ya kutaka kuboresha maisha ya wanyonge, maisha ya watu wenye hali ya chini na kipato cha chini. Na pia hizi ni juhudi ambazo zinakwenda kusaidiana na juhudi za serikali mbalimbali katika kuinua maisha ya raia. Kwa hivyo ni agizo na ni ombi tuliloletewa sisi Waislamu kupitia aya niliyoisoma na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuna makemeo mengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura mbili, Suratul Haqa na Surat Al-Mudaththir. Pamezungumziwa watu wa motoni, wal billah. Miongoni mwa sababu za wao kufikishwa pale ama kuadhibiwa ni kwamba pale katika Surat Al-Mudaththir walipokuwa wanaulizana wale ahlul janna wanauliza anil Mujrimina, kuhusiana na watu motoni, watauliza ma salakakum fi saqar, kitu gani kilichokupelekeni ninyi kuingia katika moto huu wa Jahannam ambao unaitwa Saqar. Jawabu watakalotoa wale watu motoni kwamba lam naku minal musallina, tulikuwa sisi si miongoni mwa wao wenye kuswali. Lakini pia sababu ya pili wanasema walam naku nut'imul miskina, tulikuwa pia hatulishi maskini, kwa maana tulikuwa hatusaidii, hatufanyi maisha ya wanyonge yawe ni maisha mazuri, na tulikuwa tunawabana sana wale madhaifu miongoni mwetu katika jamii. Kwa hivyo hili ni kemeo kubwa sana, ni miongoni mwa sababu za kuwapeleka watu motoni, kuwabana wale wanyonge, wale ambao ni madhaifu. Na sababu nyingine ya tatu iliyotajwa, wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, tulikuwa tuna ongea ongea tu maneno yasiokuwa na msingi, yasiokuwa na mshiko, ama yasiokuwa na ukweli. Lakini tukirudi nyuma kidogo katika Surat Al-Haqa, watu motoni wataelezea miongoni mwa sababu zilizowapelekea wao, yani ni kwamba na nitashikia hapa, wala yahuddu ala ta'amil miskin, yani walikuwa hawasaidii ama hawahimizi watu katika kusaidia. Kwa hivyo kumbe katika kusaidia kuna ngazi mbili. Kusaidia maskini, kuna kusaidia maskini kwa maana unanyosha mkono wako ukiwa nacho na fadhila zake ni kubwa sana, lakini pia kuna kusaidia kwa maana wewe unahimiza, una kumbusha watu, na hii ndio nafasi ambayo mimi pia napenda kuichukua hivi sasa kupitia halaka hii, kuhimiza na kukumbusha watu ili waweze kwenda kusaidia. Lakini pia kabla sijamalizia halaka hii, kwa kuwa siku hizi kumekuwa na sadaka hizi zinazotolewa za udhiya na ndugu zetu labda kutoka Uturuki na sehemu nyinginezo, huwa wakileta maeneo mbalimbali, maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Zanzibar, Unguja, Pemba, Mombasa na kwingineko, huwa hata mpaka sehemu za Uganda, huwa wakipeleka ng'ombe wengi, wengi sana kwa hakika, pengine anaweza kupeleka ng'ombe 200 mpaka 500 kwa ajili ya kuchinja katika mji mmoja. Hizi nyama zinakuwa ni nyingi sana, na zinachinjwa kwa gharama kubwa sana, na kwa siku hiyo watu wanakuwa wanakula nyama sana sana, wengine mpaka wanavimbiwa, nini, kwa sababu wanakuwa hata hawezi kuzihifadhi nyama kama hizo, pengine labda kwenye mafriza hawana, kwa hiyo lazima wazile kwa namna yote ile. Mara nyingine labda unaweza ukasema inafika hata katika kiwango cha israfu, yani waliyadhu billah. Kwa hivyo katika hali kama hii, mimi napenda kutoa kama pendekezo, wala si fatwa wala sichukuliwe kwamba yani sheria inasema hivyo, lakini ni pendekezo linataka kutizamwa, pengine katika ama ikitokea fursa kwamba kumeletwa ng'ombe wengi sana katika kijiji, badala ya ng'ombe wote 50 100 wachinjwe, ambao nyama itabidi iliwe kwa siku moja yote ile, kwa hiyo watu watakula mpaka watavimbiwa, nini, badala yake pengine ng'ombe kama wale wangechinjwa kidogo, wale wengine waliosalia wakagawiwa pengine katika jamii ile, ima kupita kwenye vikundi vyao ama kwa imamu labda msikiti ama kwa kiongozi fulani au mnyonge zaidi, yani awatumie ng'ombe kama wale iwe kama ni mradi ama mtaji wa maisha. Pengine hata kama ni kugawiwa kila mtu ng'ombe moja moja ama ng'ombe wawili wawili, itategemea kulingana na zile hali, kulingana na idadi ya ng'ombe na idadi ya watu pale. Almuradi yani isiwe ni lazima ng'ombe 100 wachinjwe wote 100 na waliwe siku hiyo moja, hata kama watu hawezi kula. Yani wanaweza ile ng'ombe waka tumika wengine kama ni mtaji wa kuangalia maisha, ili watu kama wale ambao ni wanyonge isiwe kazi yao ni kila mwaka wanapeleka ng'ombe kusaidiwa, wanachinjiwa na wanakula. Angalau nao waweze kujimudu, waweze kutoka katika ule umaskini wa kutaka kusaidiwa nyama kila siku. Nini, na ni aina fulani pia hii, hata malengo ya Uislamu kwamba yatakubaliana kwamba tunahitaji kuinua hali ya maisha ya watu, yani hasa wale watu ambao ni wenye kipato cha chini, watu ambao ni wanyonge, baada ya kwamba siku zote wanasubiri misaada ya kupewa tu, na wao pia wanahitaji wafike mahali kwamba angalau hata kama hawajafika pa kutoa, lakini kwamba sasa sisi hatuhitaji tena, yani sisi si wapokeaji, hatujafika ni watoaji, lakini sisi si wapokeaji. Kwa hivyo hili ni wazo pia ambalo mimi nalitoa nalikadimisha, na wazo hili linahitaji kutizamwa kwa pande zote ama kujadiliwa vile vile, ili mwafaka uweze kufikiwa. Kwa haya machache tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kupata fadhila za masiku haya matukufu, na turuzuku himma ya kuweza kuyaendea yale mema tuliwekewa, na tulipe ujira uliokuwa mkubwa, na aunganishe umma wa Kiislamu kote duniani, na atujalie ni katika watu watakaopata khairi na muwafaka katika dunia na mpaka kesho inshallah siku ya hisabu ziwe hisabu zetu ni nyepesi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
العلم طريق للجنة، والجنة هي ما نتمنى هيا كي نطمح في الدنيا لنحقق آمالا عليا، نتعلم بحثا علميا، نكتب أبحاثا ورقية، بتفان يتجاوز حلما يتألق حسنا أبديا.
أدركنا قيمة روعتنا بالعلم فلبينا الوحيا، من أجل الله تطوعنا وعزمنا أن نحسن سعيا. أدركنا قيمة روعتنا بالعلم فلبينا الوحي.